Mkoa wa Manyara ni mkoa mkubwa, una kilomita za mraba 51,436 na mkoa huu una wilaya 5 za kiutawala na una jumla ya halmashauri 7. Mkoa wa Manyara kijiografia umetawanyika sana. Mkoa wa Manyara ni moja kati ya mikoa pia ambayo imekuwa na migogoro kadhaa. Kama tulivyoangalia katika ramani yetu, tunapakana na wilaya nyingi na karibu kila wilaya kuna tatizo kidogo la migogoro ya kimipaka. Tukiingia kwenye matumizi, migogoro ya matumizi, kuna migogoro ambayo inatokana na matumizi kati ya wafugaji na wakulima. Tumewashauri pia wawekezaji ambao wamepewa mashamba yao wayatumie kwa kadri ya mikataba ambayo iko katika hati zao. Mfano mzuri ni shamba moja ambalo tulitembelea hivi karibuni. Wananchi walilalamika katika vyombo vya habari, taarifa zilifika kwa Mheshimiwa Waziri wakilalamika kwamba wamepokonywa ardhi yenye ukubwa wa ekari 111. Shamba hilo liko Mawe Mairo, kata ya Magugu. Sasa tulienda katika eneo lile tukakagua, tukachukua alama za ajira kwa kila mlalamikaji. Baadaye tukaja tukaingiza kwenye ramani zetu na ikabainika kwamba kila alikuwa analalamika na ajira iliyochukuliwa yuko ndani ya shamba ambalo lina hati na hati iko hai na shamba lenyewe limeendelezwa, lina miwa ambayo ilikuwa imeshakaribia, yuko katika hatua za uvunaji. Ninapoongea leo, jana tulikuwa eneo la Kiteto. Eneo la Kiteto ni kwanza nishukuru wilaya ya Kiteto na uongozi wa wilaya kwa ujumla, na pia kuna mkandarasi ambaye alikuwa anafanya kazi pale. Tumekaa naye, tumezungumza naye pamoja na changamoto ambazo alikuwa anatuletea, lakini tumeenda na kuangalia kazi ambazo anazifanya mpaka uwandani. Na moja kati ya changamoto ambazo alizowasilisha kwetu ni tatizo la kwamba fedha zinapatikana kwa wananchi ni chache, lakini pia halmashauri na yenyewe inachukua asilimia 15 katika fedha zile kwa ajili ya mapato ya ndani kama sehemu ya mapato ya halmashauri. Ukweli, kutokana na changamoto na wananchi ambao wanachangia hili zoezi na mahitaji yao na hali za maisha walizonazo, tumeelekeza halmashauri ya Kiteto wasimamishe zoezi la kuchukua asilimia 15 wakati kazi za wananchi hazijaisha. Tumekubaliana nao kitu kimoja kwamba fedha kidogo wananchi wanazozitoa zote ziingie kwenye mradi, mradi ukamilike. Hati zikishaanza kutolewa, tutaandaa ankara wakati tunafanya taratibu za hati. Ankara ile tutaingiza yale madeni ambayo wananchi hawakuweza kuchangia kwa namna yoyote ile, ili sasa akishachangia pale, kama wana mikataba yao sasa kati ya mkandarasi na halmashauri, ndio sasa wapeane asilimia 15. Lakini wakati huo kazi za wananchi hizo zimeshakamilika, wananchi waweze kupata hati.
Na hili ni agizo ambalo tunalitekeleza ambalo alitoa Mheshimiwa Waziri Lukuvi, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, kwamba inabidi ofisi zote zilizofunguliwa katika mikoa ili kuboresha huduma, pia hati zinapotoka inatakiwa kila halmashauri zipelekewe hati hizo na zikabidhiwe kwa kufuata miongozo na kushirikiana na ofisi za mkurugenzi. Lakini sisi hapa katika ofisi zetu ya Manyara, kwa sababu wilaya hii ya Babati ipo karibu, tumeamua kujiongeza kwa kuwasogezea wananchi nyumba kwa nyumba. Na hii ni moja kati ya wananchi ambao tumewaletea hati yake nyumbani kabisa kama unavyoona, na kama unavyoona mwenyewe mzee amefurahi. Ni yeye sasa ameshapata haki yake, anadhani sasa jukumu linalofuata yeye ni kulipa ile kodi ya pango la ardhi ambayo nimeangalia kwenye hati yake ni shilingi 15,370 kwa kila mwaka, na tumeshampa hiyo elimu.
Imekuwa rahisi kidogo kwa sababu kule nilikokuwa nafika ile halmashauri walikuwa wanasema liko Moshi, ndio lingine nikapata, ingine nikapewa bado iko Moshi. Sasa ndio mizunguko, na kule kusema limepotea ndio kabisa ilimvuruga. Lakini sikukata tamaa kwa sababu na haki kule kwenye kompyuta zinaonekana nimelipa kila kitu nini. Kwa hiyo nawashukuruni tu. Kitu ambacho unaambiwa kiko mbali na hiko karibu, kama hivi nilivyokuja pale ofisini, mkinipa maneno naridhika.
Kuliko unaambiwa liko huko huko. Haingii akilini vizuri.
Aliteseka sana. Pamoja na kuwa alikuwa anaumwa, alikuwa anajikaza. Kwa wiki anaweza kaenda hata mara tatu. Anaenda mpaka anaenda huko anaambiwa haipatikani. Haionekani. Ilikuja kutoka Moshi lakini Moshi Arusha. Lakini haipatikani. Yaani leo mimi mlivyokuja hapa mkasema imepatikana, yaani nashukuru Mungu, nasema asanteni, maana haya maghasia yataishi. Labda tutaendelea na uzee wetu vizuri na kufanya shughuli zetu pasipo dukuduku tena.
Huduma hizi ambazo mmetuletea hapa, tunaona jinsi ambavyo zinasaidia kupunguza ile adha ya kufuatilia, kwa sababu mwanzoni ilikuwa kwamba ukihitaji hati ni lazima mtafute mtu ambaye anafahamu haya mambo ili aweze kukuhangaikia na umlipe gharama, tena sio gharama kidogo, ni gharama kubwa. Kwa hiyo kwa huduma hizi tunawashukuru sana kwa jinsi ambavyo mnatuhudumia vizuri na huduma yenu ni nzuri kabisa. Mimi nawashukuru sana.
Tokea kuanzishwa kwa ofisi za ardhi za mikoa, sisi hapa mkoa wa Manyara tumetoa huduma nyingi ikiwemo hatimiliki hizo ambazo mpaka sasa hivi tumetoa takribani hatimiliki 380. Kuna nyaraka mbalimbali za usajili, kwa mfano deed poll ambazo hizo ni usajili katika kurekebisha majina. Kuna nyaraka zinaitwa letters of hypothecation ambazo hizo ni sana sana ni mabenki wanaleta, inahusiana na mikopo midogo midogo ya pikipiki, bajaji. Kuna mortgages ambazo hiyo tunashirikiana na wenzetu wa mabenki, kwa mfano kama hapa wadau wetu wakubwa ni CRDB, NMB, na ambao ni kutoka Kiteto wanaleta hapa hapa halmashauri ya Babati wanaleta, na benki nyingine ambazo pia nazo tunaendelea kufanya nao kazi taratibu, wanaendelea kututambua.
Nashukuru serikali kwa kutuletea ofisi za ardhi hapa mkoani, imeturahisishia huduma zetu hasa kwenye kusajili dhamana za wateja wetu, mfano nyumba, mashine, magari, hata na bidhaa za wateja. Tukifananisha na mwanzoni tulikuwa tunapata changamoto ya usafiri kutoka hapa Babati mpaka Kilimanjaro. Process zilikuwa zinachukua zaidi ya wiki mbili mpaka mteja aje kukamilisha kupata mkopo wake. Kwa sasa hivi imekuwa ni rahisi kwa sababu ofisi ziko hapa hapa, na tunashukuru ofisi ya msajili imekuwa ina ushirikiano mzuri, tunapata huduma zetu kwa wakati. Na hata sasa hivi tulikuwa na wateja wanalazimika saa nyingine kwenda benki nyingine ambazo hawahitaji kusajili dhamana zao. Sasa hivi tunaona wanarudi. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali imeturahisishia huduma zetu na tunapata wateja.